Tuangalie timu zetu zinakwenda na nani.
Tunafahamu kwamba Simba hawatoanza katika hatua za awali. Wao wamepewa hadhi ya kwanza katika hatua za kwanza, kwa sababu unafahamu kabisa kabla kwenda kwenye makundi unaanza hatua ya awali, baada ya hatua ya awali unakwenda mzunguko wa kwanza, baada ya mzunguko wa kwanza unakwenda hatua ya makundi.
Makundi, yes.
Sasa Yanga amepangiwa na Rivers United, ambapo kama atasonga mbele, hii ya Nigeria hii.
Ya wapi? Ya wapi hiyo? Rivers United ya Nigeria, okay.
Kama atasonga mbele, Yanga anaweza kukutana na Fasil Kenema ama El Hilal ya pale nchini Sudan.
Fasil Kenema ya wapi?
Hii si Ethiopia hii, sikumbuki vizuri. Lakini Azam wanacheza na Horseed Sports kutoka pale Somalia.
Somalia, yes.
Kama wakisonga mbele, Pyramids ya pale nchini Misri.
Wakipenya hapo.
Pyramid.
Hapo ama wagangamale. Pyramids wale bwana.
Haya.
Matajiri wale wa Egypt.
Na wao wameshindwa kupasua wao kila siku shirikisho.
Si ndio mimi nashinda na wale na kule kwa kawaida tunaona wanaonekana. Wanakuja kutamba huku. Kila siku nao shirikisho mimi wanacheza klabu bingwa bwana.
Kwamba wananongwa.
Eh?
Hamna, yaani wao Pyramids matajiri wanaweza kusajili wachezaji wazuri wakubwa, lakini na wao pale Egypt wanashindwa kutoboa.
Wameshindwa kuingia katikati ya nani?
Sasa Egypt kuna competition ni Zamalek na Al Ahly.
Ya Zamalek na Ahly.
Yaani kama Azam wanavyoteseka hapa na Simba na Yanga.
Kwa Simba na Yanga, na ndio Pyramids hivyo.
Azam mateso yao wanayataka bana.
Wana uwezo kabisa wa kupasua hapa katikati.
Hapa ushinde kupasua, kuna ngome gani hapa ya kuzuia usipasue?
Wao wenyewe tu wanaruhusu zile siasa za Simba na Yanga zinaingia ndani mle, kuna mahala zinawatafuna, ndo hapo wanapokwama.
Wanayataka mateso yao. Zinawatafuna basi.
Lakini kama wanasimama kweli hivi
Kama sisi Azam tunataka ile nafasi. Kwa sababu ujue ubaya wa hizi timu mbili, yani unaweza kukomaa alafu ukaitwa na mzee wako bana, hebu kwanza waachia wapite.
Yaani unajikuta mbishi.
au unaweza kuwa unakomaa, watu wanaangalia mle ndani mle kuna nani mle kwa upande wetu, hiyo inatumika kufanya sabotage.
Yule ndo tunafikia.
Bana, speed yao kubwa bwana.
Kwa sababu watu mnashinda lakini kiongozi afurahi.
Biashara wao wanasema nani?
Wanacheza na FC Dikhil ya kule Djibouti.
Hiyo wanaweza kapita hiyo Djibouti. Djibouti si ndio hao tukicheza na timu ya vijana ndio tunawapigaga hawa 9 ngapi tunafuzu AFCON. Si ndio hao Djibouti Somalia, si ndio hao tunawapiga kwa tunafuzu AFCON kwa kuwapiga wao. Sasa timu za vijana tunafuzu kwa kuwapiga, sasa utashinda biashara hapo.
Saba ngapi?
Hiyo sema baada ya hapo labda ndo.
Baada ya hapo atakutana aidha na Alwad Nyala ama El Ahly ya Tripoli ya Libya. Yaani ukiangalia sehemu biashara ambako yuko, unaogopa nini? Mimi kwa Ahly ya Tripoli ingekuwa timu nyingine other than biashara ya hapa ndani. Ningekuwa na imani. Yaani Simba umpe labda huyu au Yanga sijajua kwa sababu hatujaona kimataifa muda mrefu. Kwa maana ya katika ile top performance yao.
Sema nao Yanga sio njia nyepesi, inabidi magangamana. Tuliona tulichukulia wale play 2 Simba tulisi kama ni sehemu wanapita tu, lakini uliona Simba walivyo struggle ile.
Au Yudi Songo. Yudi Songo ndo mfano sahihi.
Au Yudi Songo. Play 2 ile walichukulia play 2 wao kawaida, lakini uliona Simba walivyo struggle. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu ambayo Yanga wanatakiwa wagangamale, sio njia nyepesi.
Haya Yanga kuingia huko.
Ila Azam yuko njia ya Golgotha.
Haya kuwa kule kwenye michuano ya Champions League hakuna sehemu ambayo utapata kiwepesi
Kweli.
Sasa timu ya Djibouti,
bana. Si bingwa wa Djibouti ya.
Asio mshindi wa pili bingwa Djibouti ni ile Soul ambayo yupo acheza na
bingwa Djibouti anacheza klabu bingwa bwana.
Si ndio nasema kwani Yanga anacheza nini? Si anacheza klabu bingwa Yanga?
asi mshindi wa pili.
Yanga anacheza klabu.
Kia anacheza klabu bingwa.
Mshindi wa pili Djibouti.
Yanga anacheza klabu bingwa bana. Yanga anacheza shirikisho.
Ila Yanga anacheza na timu ya Djibouti.
Ya ndio tunasemea ni ukishaingia Champions League kule ni mabingwa.
Of course ni mabingwa.
Na ndio maana unaona Yanga kwa usajili wao wanahangaika.
Lakini ndo nasemaje? Sawa timu hazilingani, lakini kuna nyingine sio za kusema ndo zikuzuie basi.
Yaani ukutana na Dikhil ufananisha na kukutana na Al Ahly kweli?
Afu
Kiemba.
Sasa kama anakuzuia Coast hapa ambaye anakuwa papatua kushuka daraja hapa, unaona kushindwaje?
hivi timu za ukubala kwenye michuano haziwezi kupangwa na za Zanzibar.
Sijawahi kuona kama imetokea.
Hiyo naona itokee hiyo.
Sema kwa bahati mbaya pia level ya vilabu vyetu vingi Unajikuta viko katika ile poti ambayo
Hiyo kuna namna.
Mko poti moja.
wapo poti moja, yani Wazanzibar na sisi tuko poti moja.
Kwa hiyo na sisi poti moja
Labda Simba inaweza kukutana
Yaani kama Simba alivyojitenga hivi.
Ndio unaweza kusikia lolote, ukasikia KMKM huyu hapa.
Sasa Simba apasue njia huko anakuanzia.
Okay.
na kwa upande wa tarehe za kuanza mechi za qualifying zitaanza Septemba 10 mpaka Oktoba 23.
Mimi nafikiri timu zetu zigangamale, tusije tukaanza ligi hapa ushatolewa michuano ya kimataifa. Tunaweza tukaanza msimu wa ligi hapa kimataifa haumo.
Na hizi nafasi pia ni za kulindwa.
Yaani ushatolewa michuano ya kimataifa unaanza ligi kutafuta nafasi nyingine msimu huo wa mbele unaokuja.
Na
Alafu namuona kama Yanga anaanza nyumbani. Yanga anaanza nyumbani.
Na wa Nigeria.
Na Nigeria. Alafu
ukianzia nyumbani ujue ni mnyonge.
kimsingi inakuwa vile.
Hivyo inavyokuwa katika zile poti wanampa advantage yule mwingine.
Ukianza nyumbani. Azam lakini yeye kaanza nyumbani. Timu zote za Tanzania naona kama zimeanza nyumbani. Azam pia na Hoseta ataanza nyumbani.
Utaona hapo si Miembeni si nani ataanza nyumbani.
Yanga pia naye anaanza nyumbani.
Nani? Au kila Miembeni, nani Miembeni nani KMKM.
KMKM utaona anaanza nyumbani.
Ila sasa mbona wana njia ngumu. Pyramids, inabidi wajipange. Wale jamaa wako serious sana.
Mafunzo anacheza na Jinti Inter Club ya Angola, naye ataanza nyumbani. Biashara anaanza ugenini dhidi ya FC De Gil. Inaonekana hawa De Gil wao ni wadogo kabisa.
Unaona sasa, unaona ile renki. Yani renki ya ligi tu anaotoka biashara na huyo wewe mwache aanze nyumbani.